Na bingwa wa mashindano ya mbio za magari za Safari Rally mwaka 2016 Sebastian Ogier aliendeleza ubabe wake hii leo. Alimaliza wa kwanza ndani ya muda wa dakika 38 na sekunde 57.4 kumpiku Kalle Rovanpera ambaye alikuja wa pili. Madereva wa Kenya Carl Flash Tundo na Tim Jessop walimaliza katika nafasi ya 16 na 17 mtawalia katika kitengo cha tatu cha mashindano hayo ambayo yaliingia siku yake ya pili leo Naivasha.
Sebastian Ogier wa timu ya Toyota Gazoo akimudu gari aina ya GR Yaris alistahimili kasi ya siku ya pili na kuchukua nafasi ya kwanza baada ya kukamilika kwa siku ya pili ya mashindano hayo. Kalle Rovanpera, bingwa wa mwaka 2022, alipata kumaliza katika nafasi ya pili ikiwa ni sekundi 22 nyuma ya Ogier, huku Elfyn Evans pia wa timu ya Toyota akiwa katika nafasi ya tatu.
For me, it's been a pretty good day. I would say almost perfect, except for the hybrid issue this morning. We had a very good pace, so happy to be in the lead tonight, of course. For sure, tomorrow it's the longest day of the rally and very difficult stages with a lot of rocks and risk of issues. So the target for us now will be to stay out of trouble.
Esapekka Lappi, Thierry Neuville na Ott Tanak walikuwa kati ya madereva waliokipatapata baada ya magari yao kukumbwa na hitilafu ya mitambo.
It was quite a rough day for me in the afternoon especially, so I had to a bit, let's say, fix the car also and got punctured last time. Many things happened today. Let's say tomorrow even bigger day, so I need to be more smart.
Mkenya wa kwanza Carl Flash Tundo amepanda hadi nafasi ya 13 kwenye orodha ambayo baada ya siku ya pili ni Toyota katika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu.
It was okay. Most important, we didn't have any issue with the car, any problems. We were all good. Some hard stages, but I think for tomorrow it will be a little bit more.
Yeah, it's been a bit steady out there for us today, to be honest. Not really setting the place alight, but still here at the end with no trouble, and still going clean out there for now.
It's different kind of challenge, definitely, and you need to go on different mindset. You need to push flat out in some sections where you know that it's good condition, and then some other rougher places you need to take care and understand what the car can take.
Kesho mashindano yataelekea Soysambu, Elementaita na kisha Sleeping Warrior. Wanasema kwamba mkosa kitoweo humangiria. Kwa hivyo kwa madereva ambao siku ya Ijumaa haikuwa siku yao ya kung'aa, Jumamosi itakuwa ni safu yao kujaribu kuonyesha mibabe kuwa wao pia ingali wako mchezoni. Wembe huenda ukawa ni ule ule. Moses Wahisi nikiripotia KTN News, Naivasha katika kaunti ya Nakuru.
Na maandalizi ya mbio za Lewa Marathon yamefika kileleni.